Mtu wa Mungu, na hakuna dhambi inayoingiza laana kwenye maisha ya watu kama dhambi ya tendo la ndoa, zinaa nje ya ndoa, zinaa, kwa sababu huwa ni tendo la kubadilishana damu. Damu yako inaenda kwake, ya kwake inakuja kwako. Paulo anasema aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba. Mmeungana na makoo mengine yaliyo ya hatari na yasiyofaa, mmejilani na kujiletea dhambi katika wale utakaowazaa wewe. Oh, wazee wa zamani walikuwa wakitaka kuoa wanasema unaenda kuolea wapi? Ukisema ukoo fulani wanakuambia acha ule ukoo ni mbaya. Walikuwa na akili hata kwa akili za kawaida ya kwamba tendo la kuoana tu na wale tumechukua damu yao. Mbona wewe unazini ovyo ovyo? Umezini na watu 100 usiowajua, watu 80 usiowajua, umejaribia maisha na kesho yako ni mbaya. Dhambi inadhalilisha, inaaibisha. Wengine wamekufa vifo vya aibu mpaka wanajisaidia kwenye vitanda vyao, kwa sababu mheshimu Mungu atakuheshimu, ukimdharau hata kudharau.